Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo macho na masikio ya Watanzania yote yalikuwa pale makao makuu ya mpira wa miguu Tanzania TFF Karume, ambapo kulikuwa na shauri kati ya Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga, ambapo lilikuwa linasikilizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo kwa upande wa Feisal Salum walikuwa wakiongozwa na mwanasheria mkongwe ambaye ni maarufu pia nchini Tanzania, Fatma Karume maarufu kwa jina la Shangazi, akiwa na jopo lake la wanasheria wakimwakilisha Feisal Salum. Lakini kwa upande wa Yanga walikuwa wakiwakilishwa na mwanasheria wa klabu hiyo Simon Patrick akiongozana na mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga pamoja na jopo jingine la wanasheria. Sasa kwenye shauri hilo tunasubiri majibu kutoka kwa TFF, lakini mwanasheria wa Feisal Salum tayari ameshazungumza, amesema kuwa haki imetendeka, lilikuwa ni shauri ambalo liko vizuri. Sasa mwigizaji ambaye pia ni mtu maarufu, mtangazaji kutoka pale Clouds FM, namzungumzia Burton Mwemba maarufu kwa jina la MWIJAKU, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika neno kuhusiana na kesi hiyo, ambapo ameandika kuwa kwa namna mama yake Feitoto alivyozungumza na namna leo alivyoingia hapa Karume TFF, ni waombe Yanga wampe huruma aende, wasije kuwa sababu au kikwazo kwa familia huko mbeleni wakapata laana. Tuweke sheria pembeni, mwacheni Fei kaepuka lawama. Yani wamwache Feisal Salum kuepuka lawama pamoja na laana. Sasa MWIJAKU ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kuwa Yanga wamwache Feisal Salum waondoke kwa sababu maneno ambayo ameyatoa mama yake kusema kuwa Feisal aliwahi kuwa anashindia ugali na sukari kwa ajili ya kupigania haki yake au maslahi yake na kusomesha wadogo zake kwa shida, lakini pia alikuwa apewi thamani. Sasa MWIJAKU anaona kuwa ni bora klabu ya Yanga imwache aondoke aende zake kwa sababu waepuke lawama kwa baadaye mbeleni hapo mambo kama yakiwa tofauti, wao Yanga wasiwe kama sababu, ndo MWIJAKU anachokimaanisha. Lakini mchambuzi wa habari za michezo kutoka pale Wasafi FM George Ambangile amesema kuwa swala hili linatakiwa liamuliwe kisheria zaidi. Haoni sababu ya interview ile wala kuona sababu ya maneno ambayo yanaendelea hivi sasa, ila kinachotakiwa ni watu wa sheria kukaa kuzungumza lile swala, kwa sababu halipo tena kwenye mikono ya watu wa kawaida, lipo kwa wanasheria ambao wanaweza kuzungumza kisheria zaidi, kwa sababu ikisema iamuliwe kimapenzi au kishabiki, huenda upande mmoja ukawa umeonewa, lakini kama itaamuliwa kisheria, pande zote zitapata haki yake kwa mujibu wa sheria inavyoeleza. Na ndio maana anasema kuwa halitaki kudiskasiwa na watu wengine, ila tu wataalamu wa sheria ndio wanaweza kufikia makubaliano ya hili swala. Lakini pia mchambuzi mwingine wa habari za michezo ambaye pia ni mkongwe Edo Kumwembe amesema kuwa kama Feisal Salum Feitoto angejitahidi akacheza mpaka mwisho wa mkataba wake, basi angekuja kupata maslahi makubwa zaidi, kwa sababu klabu ya Yanga isingeweza kukubali kumuona Feisal Salum anaondoka Yanga wakati anaisaidia klabu hiyo na ameipambania klabu hiyo. Hivyo Feisal alitakiwa kucheza mpaka mwisho wa msimu, yani 2024, ambapo mkataba wake ndio ulikuwa unamalizika pale Juni, alafu then akawaambia mnataka nini, basi klabu ya Yanga ingempandishia maslahi yake na pengine angekuwa na maslahi makubwa zaidi. Hiyo ni kwa pande zote ambazo wamezungumzia. Wengine wanaona kuwa Feisal basi huruma itumike aachiwe, lakini wengine wanasema kuwa sheria itumike kwa ajili ya pande zote ziweze kupata haki yake. Kwa habari mob zaidi endelea kusubscribe hapa Choice Sport. Mimi naitwa Scope Boy, Red Our Game, The Last Defender. Till next time, bye bye.